Pamoja na kujiingiza kwenye ubanguaji na kupata fedha. Halafu korosho zina soko sana. Kila Air Tanzania inapotua Mtwara, moja kati ya mizigo inayotoka ni korosho zilizobanguliwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhamasisha. Na mimi nataka nihamasishe wenye viwanda, panueni viwanda mlivyo navyo. Wale ambao wanabangua kwa kiwango cha kati, panueni mitaji yenu ya kuongeza ubanguaji huo. Hata wale mnaobangua kwa kiwango kidogo, endeleeni ili muongeze uwezo wa kubangua zaidi. Serikali itaendelea kuwaunga mkono. Tumetoa maelekezo, tumeanza na taasisi yetu ya SIDO kuzalisha mashine zile ambazo zinaweza kubangua kwa mkono na mguu, na inafanya kazi vizuri. Na mimi ni mdau pia wa kubangua, nimeanza kuona. Nataka niwape mfano. Mimi nilizalisha magunia 18 kwa mwaka wa kwanza wa uzalishaji wa korosho uliofanyiwa utafiti. Mkurugenzi wa Naliendele atakuwa shahidi. Nikaamua kununua zile mashine za SIDO 6 zenye vichwa viwili viwili 12. Na mimi nikatengeneza kaajira kangu kakundi fulani hivi kama 30 hivi. Zile korosho magunia yale 18 ningepeleka chama kikuu kwenda kuuza kila gunia kwa kilo ya shilingi 2400 lenye uzito wa kilo 80, isingefika hata 250,000. Lakini kwa kubangua nilivuna milioni 8 point something. Nini msisitizo wangu? Nini ujumbe wangu? Ni kwamba ni vyema tujikite kwenye ubanguaji sisi wenyewe ndani ya nchi kuliko kuisafirisha korosho. Tunapoteza vitu vingi. Hiyo bei tunayofurahia ni ndogo sana tunachokipata kuliko tungekuwa tunabangua. Kimsingi kwenye zao letu la korosho unaweza kuwa taken care baada ya miezi 6. Na hili wala halitugusi huku chini, si mkulima wala mnunuzi wa hapa ndani. Ni pale ambapo unaondoa korosho continent moja kwenda continent nyingine. Ile bill of lading inaonyesha kwamba unasafirisha kwenye meli, meli ambayo ina eneo linalohifadhiwa linatumia mitambo ku maintain temperature na kila kitu. Ikitoka hapa korosho Tanzania kwenda huko si Brazil wapi, weight iliyopakiwa kwenye hapa Tanzania na inayofika kule sio yenyewe, kutokana na mitambo hiyo. Tulijadili sana, niliwaambia. Kwa hiyo yule anayenunua korosho kule ndio anamkata huyu anayepeleka korosho, hanunui kwa kilogramu hiyo, wanakubaliana percentage. Sio korosho zimetoka na Ndagala zinaenda Nachingwea alafu nakata unyaufu. Niliwaambia hili. Na sasa utekelezaji wa watu wa maghala ulikuwa mbaya sana. Chama kikuu kinaingiza korosho kwenye ghala, kinauza. Anayekuja kuchukua korosho zake wanasema tumekukata magunia 100 kwa sababu ya unyaufu, au magunia 10 kwa sababu ya unyaufu. Sasa kama unyaufu, mbona unachukua korosho tena? Korosho zimeingia leo zinatoka kesho. Maki zikija leo kesho mnada. Na msafirishaji atakaondoe ili chama kikuu kiweke korosho zingine. Wewe unampunguzia magunia 10, 20, unasema ni unyaufu. Sasa unyaufu ni upi? Haikubaliki. Hakuna unyaufu kwenye korosho. Hakuna unyaufu kwenye hata sheria na kanuni za Wizara ya Viwanda hakuna hiyo kitu. Tena mkaweka percentage 0 point ngapi ngapi, kila mmoja akawa anakwenda kivyake. Wakulima wengi hawafikiwi kwa huduma za ugani. Kwenye eneo hili la ugani tuna changamoto ya idadi ndogo ya maafisa wetu, lakini serikali imelipokea na tutaweza kuongeza idadi ya maafisa ugani. Malengo yetu kila kijiji kuwe na afisa ugani mmoja angalau. Leo hii tumeishia kwenye kata na kama vijiji ni vichache sana, lakini mkakati wetu ni kuongeza maafisa ugani. Kwa hiyo vyuo vyetu vya kilimo vinasomesha, tunaendelea kuomba kibali utumishi tupate watumishi wengine maafisa ugani, tupeleke afisa ugani kila kijiji kwa lengo la kuwasaidia wakulima waweze kulima. Serikali inaandaa utaratibu mzuri, na hata ikija kutokea mkulima alipe, hatutakata kila kilo, kwa sababu mwingine ana ekari 100 anazalisha gunia mpaka 1000.
Viuatilifu alivyochukua mfuko mmoja, mifuko si mingapi. Sasa ukimkata kila kilo anayozalisha analipa hela nyingi kuliko hata gharama ya viuatilifu alivyochukua. Sasa hiyo haiwezi kukubalika, na kimsingi wizara ilikuwa inaendelea kufanyia kazi, hata kama ikitokea kama mkulima arejeshe, basi kama alichukua mfuko miwili tutazidisha na gharama ya mfuko wenyewe, kwa atalipia hiyo miwili, sio kila kilo anayozalisha. Hapana, kila kilo ni gharama kubwa mno kuliko alichochukua. Lakini tunaendelea kufanya maboresho kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni mazuri sana, na sisi tunaendelea kujipanga vizuri kwenye eneo hili. Tunaweza kutafuta kwenye vyanzo vingine. Tulikuwa na chanzo kimoja kisheria kiliondoka, lakini tunaendelea kujadili ndani ya serikali tukirudishe, kinaweza kusaidia sana kile kipengele ili kuziba ziba mapengo ya kumpunguzia mzigo mkulima, na kile kipengele kinaitwa export levy.
Nimefarijika sana na kauli ya Waziri Mkuu kwa mawasilisho yake ya maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipotoa maelekezo kwamba korosho zote za mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kupitia bandari ya Mtwara. Moja, itaifanya bandari yetu kufanya kazi vizuri na ni jambo ambalo tumelilia kwa muda mrefu sana. Lakini pili, litawapa tija watu wa maeneo ya mikoa ya kusini kwa maana Lindi na Mtwara, kwa sababu watapata fursa ya kufanya kazi pale bandari ya Mtwara, kwa sababu kipindi ambacho bandari inafanya kazi vizuri, basi tunaona fursa nyingi ambazo zinatokeza za maendeleo ya mikoa yetu ya kusini, hususan Lindi na Mtwara.
Kero yetu sisi kubwa ilikuwa ni shilingi 110 ambayo kila mtu ilikuwa inamgusa, uchukue salfa usichukue. Lakini kwa sababu umelifanyia kazi, nishukuru serikali. Lakini pia niseme huu ndio ujumbe mzito ambao ameutuma Mama Samia, ya kwamba kawape salamu. Salamu sisi tumezipokea kwa kuiondosha shilingi 110 ambayo ilikuwa inamgusa kila mtu. Kwa kweli Mama Samia, nakumbuka kuna siku alisema kwamba hataki dhuluma serikali yake, na leo ndio nimekubali. Lakini ilivyoingia hii 110 wakasema uuze usiuze unakatwa, nikasema Mama Samia anataka dhuluma. Lakini leo ameainisha kwa Watanzania, kwa sababu wengi ambao wanatuangalia huko, shilingi 110 imeondolewa katika hali ya utulivu na amani, na sisi wakulima tunaifurahia, sio wa wilaya Tunduru au mkoa wa Ruvuma tu, mikoa yote ambayo inashiriki kulima korosho.